Yes, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo nataka nikuambie hivi, kuna baadhi ya application ambazo zinakujaga na simu, hasa hasa kwenye simu za Tecno, Infinix, Samsung. Hizo Tecno, hizo application huwa hazitoki. Yaani ukitaka ku uninstall hazitoki. Mfano, kuna application, ngoja nikwambie. Hii hapa application inaitwa Temple Run. Ukitaka kui uninstall inakuja option ambayo inakuambia uninstall. Hii hapa. Inamaanisha kwamba hii unaweza ukaifuta kiurahisi. Lakini sasa linapokuja swala la application kama vile hii Tecno Sport hii hapa ambayo nimeiclick saa hii, unakutana kabisa na kwamba haiwezi hata kidogo, haikubali kufutika. Umeona eh? Sasa ili uifute hii application unaifanya fanyeje? Mara nyingi simu yako inabidi iwe rooted. Simu ikiwa rooted ndo unaweza ukaifuta hiyo application. Lakini kama simu yako sio rooted, basi unaweza ukaifanyia kitu kimoja ambacho kinaitwa kuidisable hiyo application. So unaweza ukaishikilia application then ukaenda kwenye application details ili kuletea simu makorokoro gani. Sasa ili isifanye kazi unagusa mahali pameandikwa disable, inaonekana kwa hapa chini disable. Kwa unagusa disable, sio nakwambia nini, piga disable up. Yes, kwa ukirudi nyuma unakuta ile application hauioni tena. Ili uitumie tena utai enable hiyo application. Umeona kilichotokea? Ni sawa sawa kabisa nilichokuwa nasema pale kwenye ku disable. Angalia application hii hapa inaitwa Palm Store. Mara nyingi hainaga kazi sana, lakini kutoka sasa ndio haitoki. Umeona sasa? Umeona eh? Lakini cha kufanya ni kile kile, ukiona haitoki gusa hapo, nenda pale mahali pameandikwa hivi application details. Kwa unagusa application details, alafu unaenda mahali pameandikwa disable, panaonekana ni katikati hapa disable. Unagusa disable, itakupa maelekezo nini, piga tu disable app. Yes. Hii pia itafanya kazi kwenye baadhi ya, kuna visimu fulani kama Infinix zinakuja na applications na matangazo, muda mwingine matangazo mengine mabaya mabaya ya watu wengine wapo uchi uchi hivi ambayo inakuwa sio mazuri. Alafu ukitaka kulitoa halitoki. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuiclick disable, click disable, click disable. Hivyo yani. Eh bwana, ujanja kama huu mimi nitakufundisha na mwingine mwingi nitakufundisha. Unaachaje sasa kusubscribe? Hebu subscribe basi. Let's go, tukutane kwenye video ijayo. Bye.